Mtazamaji na mdau wa maonesho ya Nane Nane. Nane Nane na wakulima, wafugaji na wavuvi. Tuko katika viwanja vya Nzuguni tukikuletea vipindi maalum. Na hapa nimeingia katika banda la Chuo Kikuu cha Ardhi. Tumekuta watendaji hapa. Hao watajitambulisha nani ni nani katika kitengo gani na kipi kinapatikana katika Chuo Kikuu cha Ardhi. Habari za saa hizi?
Njema. Karibu sana katika Chuo Kikuu Ardhi. Tuko hapa Dodoma kwenye viwanja vya Nane Nane. Tunawakaribisha kwenye Chuo Kikuu Ardhi. Chuo Kikuu Ardhi tunatoa shahada mbalimbali na stasha na shahada za degree za juu katika maeneo mbalimbali. Tunazo degree za usanifu majengo, tunazo degree za ukadiriaji majenzi, ziko degree za mambo ya usimamizi wa mazingira, na ziko degree mbalimbali zinazohusiana na usimamizi wa ardhi, na ziko degree ambazo zinahusika na masuala ya upimaji na kadha na kadha wa kadha. Tunakaribisha sana katika banda letu wanafunzi ambao wanasoma degree zinazotolewa Chuo Kikuu Ardhi, wanapata ujuzi murwa kabisa ambao unawezesha kuajiriwa na pia kujiajiri, kwa sababu ufundishaji wetu unawezesha vijana kupata umahiri ambao unawezesha kupata fursa mbalimbali kwa ngazi ya kujiajiri na kuajiriwa. Karibuni sana.
Hapa Nane Nane kwa mwaka huu 2024, na nyinyi mnashiriki hapa, kuna kitu gani kipi ambacho mnasema mwaka 2024 tumekuja nacho?
Katika mwaka huu sana sana kipindi hiki cha Nane Nane ni kipindi cha udahili wa wanafunzi. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kusogeza huduma karibu ya udahili wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na wale ambao wamemaliza elimu ya katikati wanaweza kupata nafasi ya kuomba hapa, na kuna wataalamu ambao wanahusika kutoa huduma ya udahili kwa maana ya mifumo inapatikana hapa kwa karibu. Sana sana ndo huduma ambayo tunaitoa hapa viwanja vya Nane Nane. Ndio.
Mnawafikiaje? Kuna wananchi ambao wangetamani kujiunga, wanafunzi ambao wangetamani kujiunga, lakini wakati mwingine unakuta wako vijijini kabisa, yani labda wanaweza wakawa hawapati hizi taarifa zenu, hivi mnawasaidiaje?
Katika website yetu ya chuo kuna linki na maelezo yanayojitosheleza kwa ajili ya wanafunzi kuingia kwenye mfumo wetu na kuomba kudahiliwa. Lakini pale ambapo wanakutana na changamoto, kuna namba za mawasiliano ambazo moja kwa moja wanaweza wakazipiga wakawasiliana na wataalamu wa Chuo Kikuu Ardhi ambao wanatoa huduma hiyo kwa njia ya mawasiliano na kutoa kuwaelekeza na kwa kuamua pale ambapo wanakuwa wamekwama.
Mtazamaji, katika banda hili la Chuo Kikuu cha Ardhi na mtafuta mtendaji mwingine ambaye naye pia atakuwa anazungumza. Ni kipi kipya mmekuja nacho 2024 katika maonesho haya ya wakulima, wafugaji na wavuvi? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Eunice Likotiko, ni mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia nipo kwenye kitengo cha mambo ya utafiti na ubunifu. Mwaka huu kwenye maonyesho ya Nane Nane Chuo Kikuu Ardhi tumekuja kuonyesha programs mbalimbali ambazo zipo kwenye chuo chetu, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kuendeleza dirisha la udahili wa shahada za awali, shahada za uzamili na za uzamivu ambazo zinatolewa mahususi Chuo Kikuu Ardhi. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi wanaotegemea kuingia chuo kikuu, lakini wazazi na walezi tunawakaribisha sana. Unapofika kwenye banda letu la Nane Nane utafanyiwa udahili kwa papo kwa hapo, na tutakupa pia maelezo ya vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya katika chuo chetu kikuu Ardhi.
Mmesema mnafanya utafiti mbalimbali, si ndio? Hizo tafiti mnazozifanya mnabaki nazo ama mnazipeleka serikalini kwa ajili ya kusaidia kufanya hicho mlichokifanyia utafiti kiweze kufanyiwa kazi na kuleta maendeleo ya taifa?
Tafiti nyingi tunazozifanya kuna kitu tunakiita community outreach, kwamba tunashirikisha jamii, kwamba tumefanya utafiti, tumepata lile solution, tunawashirikisha jamii. Kwa hiyo kuna ile ya kwamba kuna sehemu ambayo tunashirikisha jamii moja kwa moja inaenda solve tatizo la jamii, lakini kuna zile tafiti ambazo tunazifanyia patent. Kwa hiyo tunazilinda ili kuweza sasa kupeleka serikalini au kwenye makampuni au kwa watu binafsi wanaotaka hizo solution. Kwa hiyo tunafanya utafiti kwenye maeneo ya ICT, tunafanya utafiti kwenye maeneo ya mazingira, tunafanya utafiti kwenye maeneo ya majengo, tunafanya utafiti kwenye maeneo ya ardhi kama sisi ambavyo ni Chuo Kikuu Ardhi.
Ni utafiti gani ambao mliwahi kufanya ukapelekwa serikalini na ukafanyiwa kazi, tukasema sasa taifa tunatumia utafiti huu ambao ulitoka kwenye Chuo Kikuu cha Ardhi?
Kwa mfano kuna kazi mbalimbali zinazofanywa na wanafunzi wetu ambao tunasema wanaenda kwa mafunzo ya vitendo. Kwa mfano upimaji wa ardhi, kule wanaenda vijijini au wilayani, wanafanya utafiti wa maeneo, wanapima maeneo, na wanavyoondoka, kabla hawajaondoka kwenye kile kipindi cha mafunzo au mafunzo kwa vitendo, wanahakikisha ule utafiti wao na zile document zote zimeachiwa kwenye serikali ya kijiji au ya wilaya. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu kama hivyo, lakini kuna nyingine nyingi ambazo tutazitoa taratibu, kwa sababu unajua kutoa utafiti wazo hauwezi tu kurupuka, lazima uangalie vitu mbalimbali.
Tutaendelea kukuletea vipindi mbalimbali vya Nane Nane. Mimi ni Victoria Patrick, mpiga picha ni Amina Khamis. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu. Asante na kwaheri.